Sisi kama kamati tumeridhika sana na mradi unavyoendelea kwa kasi, na ni nia njema tu ya kamati kutembelea miradi kama hii. Si kila unapokuja kutembelea basi ukuta kuna matatizo. Pale tunapokuta ambapo kitu kinafanyika vizuri, tuna kila wajibu wa kusema jambo hili limefanyika vizuri. Kwa hiyo chukua nafasi kuipongeza serikali, kuipongeza wizara, kupongeza wewe pia kwa usimamizi wenu mzuri ambao kwa kweli kabisa tumeridhika sana kama kamati. Sasa kwa haya maagizo ambayo tumeyatoa, ninaamini kabisa tutapokuwa mwezi wa 4 tutapokuwa tumerudi, tunaamini tutakuwa na progress kubwa sana ambayo kwa sasa tumeiona ikiendelea, lakini naamini mwezi wa 4 tunaweza kukuta kumeendelea zaidi kama ambavyo mmetuahidi.
Kwanza kabisa nachukua fursa hii kushukuru sana kamati ya hesabu serikali ya Bunge kwa kuja kutembelea na kujionea maelekezo ambayo wameyatoa. Sisi kama ofisi ya Waziri Mkuu tayari tushapokea maelekezo kutoka kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu kuhakikisha kwamba tunasimamia mradi huu kukamilika kwa wakati ili Tume ya Taifa ya Uchaguzi ambayo katika historia haikuwahi kuwa na ofisi yake yenyewe, basi kupitia ofisi hii iweze kufanya kazi ambao Watanzania wengi wanaisubiri. Kwa tumewahakikishia kamati ya Bunge kwamba mkandarasi ambaye tumempata hivi sasa Suma JKT pamoja na mshauri mwelekezi Chuo cha Ardhi wanaendelea kuifanya kazi yao kwa ustadi mkubwa, na tunategemea ifikapo mwisho wa mwezi wa 4 kazi hii itakuwa imekamilika na kuweza kuruhusu kazi za tume kuendelea katika eneo hili.